Wanahabari, karibuni ofisi za makao makuu ya chama, na niwaombe radhi kwamba tumewaita kwa short notice sana, kwa muda mfupi sana, kwa sababu ya jambo la dharura ambalo na sisi tumepokea taarifa muda mchache toka hatujawaita, na najua mkiwa njiani hivi mmekumbwa na mvua, kwa hiyo poleni. Tumepokea taarifa kutoka gerezani kwa mwenyekiti Tundu Antipas Lissu ambaye kesho tarehe 11 mwezi huu wa Juni anatakiwa kuwepo mahakamani, mahakama ya rufaa, kwa ajili ya kusikilizwa kwa maombi ambayo Jamhuri ulipeleka mahakama ya rufaa, lakini kwa maombi vile mwenyekiti Lissu ambayo naye aliyapeleka mahakama ya rufaa. Sasa tumepokea taarifa kutoka huko gerezani kwamba mwenyekiti Lissu ameandikiwa barua ya kutakiwa kupeleka majina ya watu 40, kwamba ndio watu hao peke yake waruhusiwe kuingia mahakamani kwenye kesi yake, na tumejulishwa kwamba mwenyekiti Lissu hajakubaliana na utaratibu huo kwa sababu ni utaratibu ambao hauko kwenye sheria na hauko kwenye taratibu za haki, utaratibu ambao unanyima haki kutendeka na haki kuonekana ikitendeka katika kesi sana ya uhaini ambayo ndio shtaka kuu kuliko lote katika mashtaka katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shtaka ambalo mtu akikutwa na hatia nalo adhabu yake ni kifo. Kwa ukubwa wa kesi hiyo ambayo ina maslahi ya umma, ni kesi kuu kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu. Utaratibu huo mwenyekiti Lissu hajakubaliana nao. Sasa si jambo tu la mwenyekiti Lissu, kwa sababu ya jambo la pili ambalo ni vyema tukalisema wazi mbele ya vyombo vya habari. Awali ilitolewa taarifa fupi na mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi asubuhi ya leo, lakini nilieleza hapa kwa muktasari na zaidi mnaweza mkarejea taarifa ambayo ilitolewa awali. Tulipata taarifa kutoka vyanzo vyetu kwamba kesho kuna kusudio la jeshi la polisi kupiga raia kwa kisingizio cha kesi ya Lissu pale mjini ambapo kesi itafanyikia mahakamani, kwamba jeshi limejiandaa kwa ajili hiyo. Hiyo taarifa ya awali tuliipata na ndio ilitoka kwenye taarifa ya awali. Lakini baada ya kuwa tumetoa ile taarifa ya awali, mimi nikapokea taarifa nyingine kwamba kuna mpango wa watu kuvalishwa sare za Chadema na kufanya vurugu na polisi sasa kupata sababu ya kuingia kuchukua hatua. Katika hali ya kawaida hizi taarifa tungeweza kuzipuuza, lakini kwa mfululizo wa matukio yaliyojitokeza, hizi taarifa tumeona tuziseme kwa haraka sana ili kila mdau anayehusika aweze kuchukua hatua zinazostahili. Upande mmoja ni huo taarifa wa jeshi la polisi kujiandaa na kuandaa silaha na kuandaa utaratibu ambao sio utaratibu wa kawaida, taarifa ambayo tumeshaitolea taarifa kwenye taarifa iliyotolewa kwa umma na mkurugenzi wa mawasiliano. Upande wa pili wa taarifa ni hiyo ya kuwepo kwa watu watakaovalishwa sare za Chadema na kufanya vurugu. Tungeweza kupuuza, lakini kuunganisha taarifa ya kwanza na taarifa ya pili na taarifa ya kuvamiwa nyumbani kwake siku chache zilizopita kwa mmoja wa wafanyabiashara anayeuza sare za Chadema na polisi kuchukua na gari la polisi sare za Chadema, bendera za Chadema, vifaa mbalimbali vyenye nembo ya Chadema na kuondoka navyo. Kunatengeneza pattern ya mnyororo wa matukio. Sasa ukichanganya na taarifa za tatu za gerezani za mwenyekiti Lissu kuwekewa mipaka ya idadi ya watu na kutakiwa kupelekwa kwa majina, inaashiria hapa kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho inabidi kikomeshwe, na tumetuita vyombo vya habari kwa haraka kutaka mambo kadhaa. La kwanza ni kwa mahakama, bila kuingilia uhuru wa mahakama, kuweka utaratibu mahakamani ambapo haki itatendeka Na haki itaonekana itatendeka, ikitendeka. Na utaratibu ni rahisi tu. Shauri hili sasa liko mahakama ya rufaa. Mahakama mbili hizi, mahakama ya rufaa na mahakama kuu hapa Dar es Salaam, ziko karibu karibu. Sasa mahakama ya rufaa kwa namna ilivyojengwa ina ukumbi mdogo sana. Kutokana na udogo wa ule ukumbi wa mahakama ya rufaa, mahakama ya rufaa kwa kawaida kukiwa na mashauri yenye maslahi ya umma, mahakama ya rufaa inaendeshea mashauri hayo kwenye jengo la mahakama kuu ambalo lina kumbi kubwa zaidi. Na pale mahakama kuu ukumbi mkubwa zaidi ni ule ukumbi namba 1. Ya watu kukaa chini, kuna nafasi zaidi. Taarifa nilizonazo mimi kutoka vyanzo vya mahakamani huko ni kwamba ule ukumbi namba 1 mahakama kuu kesho hauna kesi yoyote. Kwa hiyo mahakama ya rufaa ifanye utaratibu wa kuhamishia usikilizaji wa shauri hili kufanyikia katika ukumbi wa mahakama kuu namba 1 ili kutoa nafasi pana ya wingi wa watu wa kuingia mahakamani kufuatilia shauri hili kwa wasajili wanaohusika wa mahakama. Msajili anahusika na mahakama rufaa, na mahakama kuu. Chukua hatua kuepuka hatari na shari inayoweza na hizi haya matendo yaliyofanywa ya kutengeneza mazingira ya watu kugombana kwa watu hawa kabisa kugombana. Na nitoe mwito wa wazi kwa jaji mkuu na jaji kiongozi kama watendaji na viongozi wanaosimamia muhimili wa mahakama katika majukumu sio tu na majukumu ya kiutawala kuweza kuikati jambo hili wake. Mahakama ya rufaa na mahakama kuu isipate aibu ya kuonyesha kwamba imeshiriki njama za kudhibiti watu, idadi ya watu na uhuru wa watu kuwepo kwenye mahakama ya umma ambayo ni mahakama ya wazi, ni open court, kusikiliza shauri kubwa kabisa la uhaini, shauri linalohusu kiongozi wa kisiasa chama kikuu cha siasa Tundu Antipas Lissu. Kwa upande wa kwanza ni upande wa mahakama. Mambo mawili kwa jeshi la polisi. La kwanza, wapuuze taarifa za uongo za ndani ya jeshi la polisi lenyewe zinazodaiwa kuwa za kiintelijensia kwamba watu wa CHADEMA, maana kuna habari hizo wamelishana uongo kwamba CHADEMA inataka kufanya vurugu ya wanachokiita kumuokoa Tundu Lissu kutoka kwenye mikono ya magereza na mikono ya polisi. Uongo mtupu, uongo ambao kutekeleza nia ovu ya kupiga raia na kupiga wananchi na kufanya watu wa polisi wenye kuheshimu utawala wa sheria, haki na maadili waepukwe kuingizwa kwa uongo kwenye mzozo na mgogoro ambao utalichafua zaidi jeshi la polisi ambao tayari limeshajichafua kwa matendo mbalimbali ya siku ya nyuma. Badala yake jeshi la polisi, na hapa ni mzungumze na IGP kwa sababu bahati mbaya sana polisi kanda maalum Dar es Salaam na polisi maeneo haya yanayohusika na eneo hili mpaka wameamua kupanga haya walioyapanga, manake ni kwamba wameshakubali uongo huo na wanaongozwa na uongo katika kupanga utaratibu na jambo lenye maslahi ya umma ya wazi kabisa. Kwa hiyo nitoe mwito kwa mkuu wa jeshi la polisi IGP kuweza kufuatilia jambo hili. Jeshi la polisi kwa ujumla wake wasikubali katika kuchafuliwa wote kwa umoja wao kwa sababu ya matendo ya watu wachache ambao wanaacha kufanya kazi kwa ukweli, kwa haki, kwa uweledi. Na tukumbushe jeshi la polisi, na nikumbushe IGP, matendo kama haya ya taarifa za uongo zinazoitwa za kiintelijensia ndio yalifanya jeshi la polisi likapiga watu mahakama ya Kisutu pale wakati kesi ya mwenyekiti Lissu inakwenda kwenye hatua ya komito mwezi Aprili mwaka 2025, wakapiga watu Wengine wakabebwa wakaenda kupigwa huko maporini, Mabwepande na mapori mengine, wakatupwa, wakadhalilishwa. Na sio wana viongozi wa Chadema peke yake, viongozi, wanachama, mpaka baadhi ya waandishi wa habari wakiwa wanatekeleza wajibu wao wa kisheria. Lile jambo lile doa lile bado liko mikononi mwa jeshi la polisi, na bado sisi tunaendelea kusisitiza hatua mbalimbali zichukuliwe na wadau mbalimbali kuhusu yale matukio ya Aprili 2025. Kwa utaratibu huo huo wa kupeana taarifa za uongo, ndio jeshi la polisi mwaka 2024 tarehe 12 mwezi Agosti kwenye siku ya vijana kule Mbeya lilisababisha watu tukapigwa bila sababu za msingi, watu wakaumizwa, watu wakakamatwa kwa taarifa za uongo tu zinazoitwa taarifa za kiintelijensia za uongo kabisa ambao haupo. Sasa safari hii tena jeshi la polisi linataka kusababisha matatizo makubwa kwa kuendeshwa na uongo badala ya ukweli na uweledi. Kwa hiyo hizi njama za kutaka kuwavalisha watu sare za Chadema wafanye vurugu, alafu jeshi la polisi lipate uhalali wa kupiga watu na kuumiza watu wasiohusika kwa mambo ya uongo, hizo njama zikome. Tumeamua kuzisema wazi kwenye vyombo vya habari ili hizo njama zikome, ili kesho kesi isikilizwe kwa njia za haki, kwa njia za amani. Sisi Chadema pamoja na kuumizwa kwetu na kudhalilishwa kwetu na kupitishwa kwenye mambo mabaya yasiyokuwa ya haki kabisa, lakini tumekuwa chama kinachoheshimu utawala wa sheria. Tunaamini kwamba mwenyekiti Lissu atasimamia haki kama ambavyo amesimamia muda wote, na sisi tutakuwepo mahakamani kufuatilia kuhakikisha haki inatendeka na haki inatendeka kwa wazi na haki itendeke ikionekana wazi ikitendeka. Kwa nimalizie kwa kutoa mwito kwa wananchi na wadau wa haki na demokrasia walioko hapa nchini kujitokeza mahakamani kufuatilia kitakachoendelea katika kesi hiyo. Nitoe mwito kwa vyombo vya habari kujitokeza mahakamani, na kwa haya niliyoeleza, mna wajibu wa vyombo vya habari kuwepo nje ya mahakama na ndani ya mahakama ili matukio yote yatakayoendelea siku ya kesho katika viunga vya mahakama zote mbili, mahakama ya rufaa na mahakama kuu, yamulikwe na nyinyi kama muhimili wa nne wa dola, fourth estate, mkatimiza huo wajibu wenu. Na nitoe mwito kwa wadau wa kimataifa na vyombo vya habari vya kimataifa, vile ambavyo wadau watakaoshindwa kuwepo mahakamani kesho na vyombo vya habari vya kimataifa vitakavyoshindwa kuwepo mahakamani kesho, bado wadau wote hawa nao watumie njia zao na watumie vyombo vilivyoko na wadau walioko pale mahakamani kuweza kufuatilia jambo hili vile vile, ili jamii ya kimataifa nayo imulike hayo ya matendo dhalimu na haramu yanayokusudiwa kufanywa mbele ya viunga vya mahakama siku ya kesho ya tarehe 11 mwezi Juni mwaka 2026. Kwa hiyo ni hilo ambalo tumewaitia kwa dharura kidogo, kwa sababu ya tukiona tusisubiri mpaka kesho matatizo yatokee alafu ndio viongozi tuseme tulijua au tuliambiwa, katika jambo ambalo linaweza kudhibitiwa kwa ukweli, kujulikana na kila mdau kwa namna yake kuchukua hatua pale anapoweza kuchukua. Kwa hiyo nikaribisha.